Na yo, yo moto oza na boyebi yango na ye mpo yokabelanga liloba. Soki lelo nawe liboso na ye maboko peto nakoluka.
Naitwa Sibomana Matias, ni mchungaji wa kanisa la Kimethodiste Huru pa Uvira, tena mtumishi wa Ebenezeri, natumika kwa kitengo cha amani. Kutana na shida ambazo zimetokea hapa Bwegera ambazo zimefanya watu wakimbie mgini, tumeona vizuri tuweke wachungaji pamoja ambao wana watu kila siku katika makanisa yao, kwamba nao wajiingize katika kutafuta amani na utulivu katika mji huu, na wana uwezo huo kwa sababu Mungu amewapatia uongozi kama vile wa viongozi wengine. Hiyo kufuatana na neno la Mungu ambalo tumewafundisha, wamekubali kujiweka pamoja, kusameheana, kutumika pamoja na kuweza kufundisha vijana wetu kusudi amani iwe katika mwingine. Tunajua kama kuna wengi ambao wanaoga, wangetaka wakimbie, watulizane, pamoja na kuomba Mungu ambaye tunatumikia, amani itarudi. Ni ile ambayo tungeweza kuambia watulie. Tunajua matatizo hayakosi, lakini pamoja na Mungu yale matatizo yatakwisha.
Naitwa kwa jina la Lisifiwe. Tumekutanana hapa kwa mazungumzo pamoja na viongozi wa makanisa tofauti na vijana wa makanisa. Tulikuwa kuzungumzia kuhusu namna gani tunaweza kupata amani ndani ya kijiji chetu cha Bwegera. Na baada ya kuona matatizo ambayo imepitia katika kijiji chetu, watu wamekubaliana kama wanaweza kuishi pamoja kwa amani. Wachungaji kama vile viongozi wa makanisa tofauti wataenda kupasha habari ndani ya kanisa kwa ajili ya kuomba watu waishi pamoja, waishi kwa amani na tujenge kijiji chetu cha Bwegera. Kwa kifupi, naweza kusema kama watu wengi wameonyesha kama wana ile nia ya kutaka kupata amani, na kila umoja amekubali kwenda kupana ile ujumbe ndani ya kanisa lake na kwa wenzake vijana kuwahubiria kuhusu amani na kuishi kwa pamoja.